Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, zifuatazo ni habari za saa. Jina langu ni Farida Mbilinyi. Kutokana na kuwepo kwa changamoto watoto wenye uhitaji maalum kufanyiwa vitendo vya ukatili na baadhi ya watu manispaa Morogoro, viongozi wa dini na wananchi kwa ujumla wamehimizwa kuendelea kukemea vitendo hivyo pamoja na kusaidia kundi hilo.
Niwapongeze sana viongozi wa dini mbalimbali ambao wamekuwa wakijihusisha na shughuli ya kulea watoto wenye mahitaji maalum badala ya watu wengine wanaokwenda kufanya vitendo vya ajabu kwa watoto hawa. Na hili naomba likemewe na kila kiongozi wa dini ili ifike mahala tusiwe na matukio ya ajabu ambayo tunayasikia kila wakati.
Kanisa kushirikiana na Compassion International Tanzania limewezesha watoto 106 magodoro yenye thamani ya shilingi milioni 15 na laki 9 kwa ajili ya magodoro ambayo tumewezesha 106.
Hali tuliyo nayo Watanzania imefikia mahala hali ni ngumu, hatuelewi kwamba watoto wetu wanaishije, lakini tunamshukuru Mungu kutupatia kituo hiki kinachotujali Watanzania. Tunamshukuru Mungu sana sana sana.
Baadhi ya wakazi pamoja na madiwani katika wilaya ya Magu mkoani Mwanza wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa jengo la kuhifadhia maiti katika kituo cha afya Kisesa kutokana na kituo hicho kinachohudumia zaidi ya wakazi 10,000 kukosa jengo hilo ambalo limekuwa likisababisha usumbufu kwa wananchi kwa kipindi kirefu.
Tunashindwa kwenda kutatua tatizo na kero kwa wananchi kwa ajili ya maendeleo sababu ya mfumo. Tatizo la mfumo, serikali kuu. Tunaomba sana sisi waheshimiwa madiwani na halmashauri ya wilaya Magu, tatizo la mfumo, mfumo haupatikani, mfumo unasumbua, mfumo ni shida, liishe.
Kwa hiyo hatutawaangusha na tumeweka commitment kwamba ndani ya mwaka huu wa fedha unaoanza mwezi wa 7 mochwari hiyo itaenda kukamilika, kiasi cha fedha cha shilingi milioni 65 kwa ajili ya kwenda kukamilisha ujenzi wa ile mochwari iliyopo pale kituo cha afya Kisesa.
Angalieni utaratibu wa kuikamilisha miradi hiyo, ikamilike kwa kiwango kinachotakiwa kwa thamani ya fedha. Kuto kukamilika kwa miradi hiyo, maana yake pia tunafifisha imani ya wananchi. Kwa mfano mochwari, wanajua kwamba haijakamilika, kulitakiwa kitu fulani, sasa imetokea dharura, tunajenga uzio, lakini tutimize matarajio ya wananchi kwa kupeleka fedha kama mlivyoahidi, mochwari hiyo iweze kukamilika.
Na vijana wawili waendesha bodaboda wakiwa katika barabara ya kuelekea Kitunda wameonekana wakivutana baada ya mmoja wao kuishiwa mafuta, kitendo ambacho kinahatarisha usalama wao.
Mimi nilikuwa nampa msaada au kaishiwa mafuta. Kwa hiyo nilikuwa nampa msaada kufika sheli.
Sio ni mnafanya kitu hatarishi?
Hapana.
Au mnajiamini kwenye hii barabara?
Hapana, hapana.
Ila
Hivyo nilikuwa nampa msaada. Ndio.
Na huwa mnafanya hivi mara kwa mara?
Hapana. Sio mara kwa mara.
Leo ni bahati mbaya tu.
Bahati mbaya tu imetokea.
Pikipiki yangu imeisha mafuta, kwa jamaa ananisogeza sheli tu hapo.
Huwa ni kawaida hivi?
Hapana. Hapa inatokea siku moja moja.
Sio kitu hatarishi?
Ni kitu hatarishi, lakini ndio hivyo, tuna take precaution, tunafika salama.
Mtazamaji, mwisho wa habari za saa, kipindi cha watoto wetu kinafuata hivi punde. Asante.